Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na nikukaribishe katika kipindi cha neno, nikiamini ya kwamba neno ambalo tunakwenda kuliachilia mahali hapa ni neno ambalo litabadilisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ninakuombea kwa Bwana kwamba ujumbe wa leo uwe ni ujumbe ambao utafungua maisha yako, utakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kabla tujaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anakwenda kupokea ujumbe huu. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakati ambapo anaenda kupokea ujumbe huu, neno hili likamponye, likamvushe mahali popote anakopita pagumu. Siku hii ya leo akakuone katika nguvu, ishara na miujiza, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu aliye hai, nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia ile sura ya 18, na ninasoma mistari minne ya kwanza. Ujumbe wa neno la Mungu unasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka uende mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ujumbe ambao nimeubeba kwa ajili yako siku ya leo unasema Mungu akufinyange kwa upya. Mungu akufinyange kwa upya. Ndilo ombi langu na ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili yako mtumishi wa Mungu aliye hai. Mungu alisema na nabii Yeremia akamwambia ashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na kuna jambo kubwa ambalo alitamani kumwonyesha ili lile jambo libebe ujumbe kwa ajili ya watu wake. Na Yeremia alipoenda kwa mfinyanzi alimkuta akifinyanga chombo. Anasema alikuwa anafinyanga kwa magurudumu, lakini alipomtazama sana aliona chombo ambacho alikuwa akikifinyanga, na kwa bahati kile chombo kilianguka. Sasa kile chombo kilivyoanguka, yule mfinyanzi hakupata shida yoyote, lakini alichokifanya ni kuchukua ule udongo akakifinyanga tena kama yeye alivyoona vyema, na ghafla kikatokea chombo kizuri sana kuliko kile cha mwanzo. Sasa yule mfinyanzi akamaliza kazi yake kwa namna hiyo. Sasa ndipo Mungu sasa anazungumza na Yeremia, anamwambia kama mfinyanzi au kama udongo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo ninavyoenda kuwafinyanga watu wangu. Na mimi niko hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninataka nikuambie ujumbe huu ya kwamba Mungu akufinyange kwa upya. Yawezekana mpendwa, kuna mahali unapita, yawezekana elimu yako ni mtu umekutana na vikwazo vingi sana, na kila unapojaribu kusogea unakuta unaporomoka, hakuna kinachosimama. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akufinyange kwenye hilo eneo la elimu kwa upya kabisa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana uko hapa ni mfanya biashara, uko kwenye nchi fulani au uko kwenye bara fulani, na unapambana kwa hali zote kuhakikisha ya kwamba biashara yako inasonga mbele, inapata faida. Na wewe ulivyo hapo unatamani kuona kwamba kila siku unapiga hatua, lakini ghafla umejikuta ni mtu wa madeni, umejikuta ni mtu ambaye kila ukipiga hatua moja mbele unaanguka hatua saba. Ngoja nikwambie, nataka nikuombee, baada ya muda mchache ujao Mungu akufinyange kwa upya, na mtu mmoja aseme amen. Inawezekana uko hapa, mahusiano yako yamekuwa ni magumu mno. Kila unapojaribu labda kuingia kwenye mahusiano, na pengine hata umechumbiwa au umechumbia, na unashangaa tu kila mahusiano yanaharibika, Kila ukianza yanaharibika. Na wakati mwingine umeingia kwenye ndoa, lakini ndoa haijadumu. Mtu mwingine ameshaingia labda kwenye ndoa mbili au tatu na bado hali ya ndoa sio nzuri au hali ya mahusiano sio nzuri. Nataka nikwambie, nina maombi mahali hapa ya kwamba Mungu akufinyange kwa upya. Mungu akufinyange kwa upya. Inawezekana uko hapo ofisini na unafanya kazi kwa bidii sana, na wakati mwingine unapata uchumi mzuri na fedha yako unaipata vizuri kabisa, lakini unapofika kwenye eneo la kufanya vitu vya maendeleo unakuja kujikuta hakuna kitu unafanya. Mwaka unakwenda, mwaka unakwenda, unasema fedha imekwenda wapi? Kumbe kila unapopata uchumi adui anainua vikwazo vyake, na unashangaa fedha inapotea, na unasema kabisa nimefanya kazi nyingi na sijaona faida, sijaona kitu ambacho nimefanya. Nataka niende kuombea uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aufinyange kwa upya. Na kuna mtu mmoja anakwenda kuvuka hapa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna biashara ambayo umefanya mpendwa, lakini roho ya madeni, roho ya madeni ndio inayokutesa. Yaani hakuna mwezi unapita bila kuwa na madeni, na madeni yenyewe hayalipiki. Na unajiuliza mbona watu wengine wakifanya biashara, biashara zinakuwa mpaka wao wanakopesha, na maandiko yanasema tutakopesha wala tutakuwa ni watu wa kudai. Lakini kwa nini tunapita kwenye hilo kongwa? Sikiliza mpendwa, katika Zaburi ya 116 ule mstari wa kwanza na mpaka wa tatu, Daudi anasema nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Anasema hivi, kamba za mauti zilinizunguka, alafu shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. Kumbe kuna kitu kinaitwa kamba za mauti, na kazi yake ni kuhakikisha kila kinachozaliwa kwenye maisha yako ni lazima kiharibike au kife kabisa. Hivi ni vifungo vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vinavyohakikisha kila unachofanya ni lazima kife. Yaani hata kama utaanzisha biashara itakufa, utaanzisha kampuni itakufa, mahusiano yatakufa, unaanzisha eneo la elimu, elimu unakuta ya familia inakufa. Kila ukifika mahali fulani hauanzi jambo likaisha, kila ukisogea hatua unashangaa lile jambo halifiki mwisho. Na kuna mtu mwingine anasema nimeingia hata kwenye ndoa na mpaka leo sijawahi kuona amani. Pengine amani niliona tu katika miezi ya kwanza au miaka ya kwanza, lakini sina kumbukumbu siku nimeishi kwa amani kwenye ndoa yangu. Unafikiria nitoke kwenye ndoa, unakumbuka una watoto, watoto wenyewe ni wadogo, unakwenda wapi? Unafikiria kwanza mahusiano mapya, unaangalia umri nao umekwenda. Ukisema labda niende nikaolewe na mtu mwingine, unajiuliza huyu atakaye nioa si ataniambia mimi ndio nina shida, kwa sababu kama nilishindwa ile ya kwanza, hii ndio nitaweza. Kwa hiyo unajikuta uko mahali ambapo uko kwenye dilema kubwa, uko kwenye changamoto kubwa, yani njia panda ambayo hujui uelekee wapi. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu ni taa na mwanga, litakumulikia unakokwenda. Mpendwa, nataka nikwambie mateso ya mtu ni ya kitambo tu. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakiombaomba. Na mimi nataka nikwambie maandiko hayo hayo yanasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamponya nayo yote. Siku ya leo natamani niachilie haya maombi kwako, na ninaamini popote ulipo, mahali popote unaponisikiliza saa hii, Mungu ana kitu kwa ajili yako. Mungu atakutoa kwenye hilo kongwa, Mungu atakutoa kwenye hizo laana, Mungu atakutoa kwenye hiyo mikosi, Mungu atakutoa kwenye hiyo roho ya kukataliwa. Yawezekana unaishi kwenye familia au ukoo wa mafarakano. Kila ukijaribu Yani kutuliza tu ulete amani, hakuna amani. Kila mtu yuko upande wake, na unafika mahali unakuta hata watu wa nyumbani kabisa wanalogana na wanauana wao kwa wao. Hakuna hata mmoja anatamani kuona mwingine akitoka, mwingine akiinuka hivi anaporomoshwa. Sasa sikiliza mpendwa, neno la Mungu ni moto ulao, ni upanga ukatao kweli, ni nyundo inayovunja mawe. Likiachiliwa lina uwezo wa kwenda kuharibu kila kazi ya ibilisi ndani yako. Najua umepigika, najua nafsi yako iko mahali pagumu sana. Mwingine anasema nimejeruhika mtumishi, kiwango ambacho yani moyo wangu ni kama unachuruzika damu. Nataka nikwambie Mungu yuko hapa, ni mfariji wako. Kila aliyelitia jina la Bwana alipata kuokoka. Kuokoka ni kutoka kwenye maangamizi, kutoka kwenye maangamizi. Na kwenye Zaburi ya 121 ule mstari wa 7 na wa 8 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Na kuhakikishia mtumishi wa Mungu aliye hai ya kwamba Mungu huyu tunayemwabudu na kumtumikia mahali hapa ana uwezo wa kukutoa kwenye hayo maangamizi, ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo vita, ana uwezo wa kukutoa kwenye hayo machozi, anaweza kukutoa kwenye hiyo laana na mikosi, mambo yote yaliyovurugika, Mungu akakufinyange kwa upya. Natamani kuomba kwa ajili yako, na wakati ninaomba shiriki nami haya maombi, na amini ya kwamba Mungu anapenda kufanya kitu kwa ajili yako, na amini ya kwamba unaenda kupokea muujiza wako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba beba imani, beba imani. Imani anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mtu amwendeaye Mungu, yani lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao. Siku ya leo iwe ni siku yako ya kukutana na Mungu, siku yako ambayo Mungu atakata kila kamba ya mauti. Mungu atakutoa kwenye mikosi, kwenye roho ya ukataliwa, kwenye hayo mafarakano, na neema ya Mungu itaambatana na wewe. Nataka nikuombee. Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niko mbele zako e Bwana. Huyu ni mtumishi wako ambaye anakusikia saa hii e Bwana, na achilia e Bwana neno lako ambalo e Bwana ni taa na mwanga wa njia zetu. Yawezekana amepita kwenye mapito magumu sana, yawezekana amekutana na vikwazo vingi, yawezekana amekutana na hali ngumu, yawezekana kila anapojaribu kuvuka hatua moja ameshindwa. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, saa hii naachilia nguvu ya neno lako, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu ziende kila mahali ambapo kuna kifungo, kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifungo kiachie, hizo kamba za mauti zilizofunga ndoa yake, zilizofunga biashara yake, zilizofunga uchumi wake, zilizofunga elimu yake, zilizofunga eneo la kumiliki na kutawala, zilizofunga utumishi wake, zilizofunga tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu Kristo, kila kamba ya mauti ikatike kuanzia sasa. Nafungua hivyo vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la Bwana katika Mathayo 18:18, neno la Bwana linasema nimewapa mamlaka, lolote mtakalolifunga hapa duniani limefungwa na lolote mtakalofungua limefunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kufungua kila kamba ya mauti. Ninakataa roho za uchawi, roho za uganga, kila aina ya mashambulizi hapo ofisini, hapo kazini, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite, nguvu ya neno la Mungu ipite, ikamtoe huyu mtu kwenye kila kongwa, ikamtoe huyu mtu kwenye kila laana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa madhabahu zote za adui nazivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Naharibu kila mamlaka za kipepo, mamlaka za kichawi, mamlaka za kiganga, roho ya kukataliwa, magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ya kuachie. Naachilia damu ya Yesu ipite kwenye mishipa, ipite kwenye damu, ipite kwenye nyama, ipite kwenye ngozi, ipite kwenye mifupa, kila Mahali ambapo kuna madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu iachie kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii nguvu za Roho Mtakatifu zipite kwenye huo moyo kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wa figo, ugonjwa wa presha, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa henia, ugonjwa wa figo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hicho kichwa, kwenye mgongo, kwenye hivyo viungo, kwenye kiuno, kwa jina la Yesu Kristo, hayo macho, hilo sikio, kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yote yaachie kwa damu ya Yesu. Mungu, ninakusihi, finyanga huyu mtu kwa upya, naachilia kibali, e Bwana, kila kilichokuwa kimeharibika, Mungu naomba urejesho. Wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa urejesho, ukamrejeshe huyu mtu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokamatwa, kila kilichoibiwa au ni kupokea, na saa hii na ruhusu uponyaji na kibali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba asante, Roho Mtakatifu asante, Yesu asante, kwa kuwa huyu mtu amepokea, nami natangaza pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu aliye hai, namshukuru Mungu tulikuwa pamoja katika kipindi hiki, na naamini umepokea neno na maombi, na naamini kuna kitu kimetendeka kwako. Karibu tena, endelea kufuatilia masomo hapa hapa kila inapoitwa leo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jacob Emmanuel Mlawi. Ninakupenda na ndio maana niko hapa kukuombea. Jina la Bwana libarikiwe, amen.